Muda mrefu mama yangu alikuwa anaugua, alikuwa anaumwa vidonda vya tumbo tangu nipo darasa la tatu. Ni shida ambayo imemsumbua kwa muda mrefu kiasi kwamba ikampelekea ikafika stage mpaka akawa anatapika damu. Amehudumiwa hospitali, anakunywa vidonge vingi, lakini hakukuwa na solution. Ni kila siku anaumwa, lakini ikampelekea mpaka akawa anashindwa kufanya kazi zake mwenyewe. Lakini pia haikutosha vidonda vya tumbo, akawa anaumwa na mishipa. Yaani kuna wakati kuanzia mkono mishipa inasimama mithili ya hiki kidole, yaani hawezi kufanya chochote, inasimama, anaumia, analia. Lakini haikutosha, ikaja mpaka shingo, ikampelekea kiasi kwamba hata kubeba ndoo ya lita 10 ya maji kichwani hawezi, wala hawezi kupika wala kufua. Lakini namshukuru Mungu kutokana na yote hayo, nikawa naomba ili Mungu amponye mama yangu. Ilikuwa siku moja tukiwa hapa kanisani, mchungaji alisema kwamba kuna watu wana uchungu na juu ya mambo fulani, lakini Mungu leo anaenda kutenda. Wakati huo ninalia sana kwa ajili ya mama yangu, ni muda mrefu. Nilisikia baada ya kuambiwa tutoke mbele, nilitoka mbele na mchungaji akaomba, lakini ni kwa ajili ya mama yangu. Baada ya kutoka hapa nikaenda kumpigia simu mama, akanambia naye wakati alipokuwa kanisani alijikuta tu ameanguka ghafla, akaona kama malaika wanaanza kumganga kuanzia kwenye vidole mpaka kwenye kichwa chake. Baada ya hapo akaenda kupima, akaambiwa ile level haiko tena na mishipa imesimama haiumi tena. Namshukuru. Haijalishi jaribu lako, tatizo lako ni la muda gani, ipo siku atafanya. Kama mimi nilikuwa darasa la tatu mpaka nafika chuo mwaka wa pili ndio Mungu ameponya, hata wewe kwako atafanya.
Amen. Siku zangu zote kaa nami, siku zangu zote, siku zangu zote kaa. Your time is coming. I say your time is coming.
Nasema muda wako unakuja.